Tuna nchi si chini karibu ya nchi 7 ambazo Tanzania inazihudumia kwa maana ya bandari, ni zile landlocked countries, lakini sasa hivi pia tunakwenda mpaka Zimbabwe. Sasa maana yake ni kwamba ni kujipanga kwamba soko hili sasa liji advance vizuri. Moja ya jambo ambalo tunalikusudia ni kufanya biashara hapa masaa 24, na kwamba tutakaa sasa na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tutakaa na taasisi za kifedha, tutakaa na wafanyabiashara. Lengo ni kwamba tunapaswa kupawasha taa ili angalau basi mfanyabiashara yoyote aweze kufika hapa vizuri na kuweza kupata access ya kila anachokihitaji. Tunashukuru sana pia serikali imeruhusu mabasi sasa, mmeona yanaanza safari zake usiku wa saa 5, saa 6, saa 7. Hii inamaanisha kwamba wenzetu kutoka mataifa ama kutoka mikoa mingine ni rahisi kuingia Dar es Salaam at any time. Na hivyo kama ndivyo, kwa sababu ya population ya mkoa huu, lazima vile vile tusithink ndani ya box, kwa sababu mchana kunakuwa kuna population kubwa na msongamano. Sasa ni vizuri pia tukatanua mipaka kidogo, ili angalau biashara pia zikafanyika usiku, mahali ambapo pia msongamano unapungua na watu wanafanya biashara vizuri. Lakini labda nitoe rai pia kwamba soko hili mpaka sasa mjenzi anayeshughulikia na anayesimamia ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mantiki hiyo tuko na wataalamu wote kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi kama wajenzi, maana yake bado jengo hili hatujalikabidhi. Sisi tukishalimaliza tukatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake sasa tutakabidhi kwa wenzetu ambao wanaendesha sasa soko hili, na baada ya hapo sasa utaratibu wa kuwagawia watu ambao utaendelea utafuatwa baada ya hapo. Kwa hiyo nitoe onyo kwamba mpaka sasa hakuna zoezi lolote la ugawaji ambalo limekwishafanyika na ambalo linaendelea kufanyika, kwa sababu ukiona jambo hilo linafanyika huo ni utapeli. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa Watanzania kwamba mchakato huo haujafikia bado. Utakapokuwa umefikia tutatoa taarifa ili angalau basi kwa taratibu zitakazokuwepo kila mmoja aweze kupata haki yake. Lakini jambo jingine muhimu sana, nimeambiwa au kutolewa taarifa kwamba wafanyabiashara waliokuwepo awali hapa walikuwa hawataki kuwa na mikataba. Sasa nitoe rai na nitoe onyo kubwa sana kwamba mwaka huu wakati wa kuingia hapa unachukua mkataba wako ndio unaingia ndani. Hutaki mkataba utaondoka. Na ndio maana jengo hili limejengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halijajengwa na wewe mfanyabiashara wa kawaida. Na nitoe rai kwamba tusije tukataniana katika masuala haya. Vinginevyo ni kwamba tutapabadilisha na hakutakuwa kuna mfanyabiashara yoyote wa aina hiyo tutakayemruhusu kuwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwamba mkataba, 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 na hii nairudia sana, mkataba naitaja kwa mara ya 4, kwamba kwa yoyote ambaye hatataka kuwa na mkataba aende akafanya biashara kwa nyumba yake, naye anaruhusiwa kwenda kufanya biashara kwa nyumba yake, lakini sio jengo hili lililojengwa kwa bilioni 28 karibu. Jengo hili litakuwa na utaratibu wake maalum. Hatutaruhusu mtu kufanya matengenezo ya holela holela, kwa sababu tukifanya hivyo tunaweza tukaja kulichoma tena. Hatutaruhusu vile vigoli vinavyokuwa nje na kuleta uchafu katika maeneo haya. Hatutaruhusu mambo mengine yote. Kwa hiyo wenzetu wa uongozi wa soko hili wataratibu vizuri. Kwa wale matapeli ambao tumezoea kutapeli watu, kuchukua fedha za watu, kwamba twende nitakupatia mlango, hilo litakuwa mwisho. Lakini jambo jingine, wapo baadhi ya watu ambao tangu miaka 70 walikuwa wapangaji. Majengo haya serikali mara nyingi huwa yanajengwa kwa mfumo tunasema wa BOT, kwamba una build, una operate alafu una transfer. Lakini kutoka miaka hiyo watu hata kama wamechangia kwenye ujenzi wameshikilia kwamba mpaka leo hili ni eneo lao au ni vibanda vyao. Nitoa tena onyo, na hili ni hata maeneo mengineyo ambako serikali inakuwa na maeneo yake, lakini bado kunatokea na watu ambao wanasema hapa mimi ni pa kwangu, jengo hili halitaruhusiwa hata kidogo. Ukipewa mkataba hautaruhusiwa kuuza mkataba huo. Ukiuza mkataba huo tutakuja kumwandikisha huyo uliyemuuzia na wewe utakuwa umepata hasara. Kwa ndugu zanguni, nitoe rai hiyo kwamba hapa patakuwa pana utaratibu wake maalum ambao biashara watakao kuwepo eneo hili watalazimika pia kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya kawaida kwa mujibu wa taratibu. Kodi ya kawaida. Jengo hili limejengwa kwa kodi pia za Watanzania. Kama kusingalikuwa na kodi, jengo hili pia lisingejengwa. Bilioni 28 lazima pia Mheshimiwa Rais atazihitaji, na huu ni mkopo kwenu nyinyi wenzetu wa KARIAKOO nyinyi, kwamba lazima muoperate, mje mzikusanye, mzirejeshe, tuweze tena kujenga majengo mengine. Hii ndio itakuwa formula nzuri kabisa. Kwa hiyo nimehitimisha kwa mambo hayo karibu matatu au manne, na kwamba tukitaka kuwa sehemu nzuri lazima tuwe serious kweli kweli. Ile mizaha mizaha ile, oh mimi nagoma, mimi nagoma, nitakufyatua na nitakupiga buti kweli kweli. Na hili si watani, na litakuwa ni show ya 1 hour tumemalizana na wewe.
Wala hatutarudiana tena, kwa maana kwamba turuhusu ujinga wa kawaida utawale soko hili. Kwa hiyo soko hili kama ni ujinga ulishafanyika huko nyuma, kwa sasa ni kitu kipya, tumezaliwa upya, tutakwenda tukiwa tunafanya biashara upya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake kwa namna ambavyo wamejitokeza siku ya leo kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Ilala kwenye zoezi hili la usafi wa mwisho wa mwezi. Limefanyika kwa ufanisi mkubwa sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa na kila sababu sana sana ya kuwashukuru wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Namna ambavyo nilikuwa nikiwafahamu wananchi wa jiji la Dar es Salaam ni tofauti kabisa na ambavyo nimewakuta. Huko mikoani tumezoea kuwaona wananchi wa Dar es Salaam wakifanya maandamano, pinga kila kitu, lakini ukifika Dar es Salaam mambo ni tofauti sana. Wananchi ni watu wenye ushirikiano mkubwa sana. Ni wengi wananchi wa Dar es Salaam, lakini wanauelewa mkubwa sana. Ukiwaelewesha wanaelewa, na tumeshirikiana nao vizuri sana kufanya zoezi hili la usafi. Kama ambavyo imeelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, singependa kurejea yale ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari kayazungumza, lakini wito mkubwa kabisa kabisa kwa wananchi, tuendeleze kudumisha zoezi hili la usafi kwenye maeneo yetu ya biashara, lakini maeneo yetu ya makazi. Mwaka jana jiji letu la Dar es Salaam lilipata tuzo ya kuwa mshindi wa 6 Afrika. Sasa jitihada tunatakiwa kuendelea nazo, kwanza ni kutunza mafanikio ambayo tumeshafikia, lakini kuendelea kutafuta mafanikio mengine zaidi na zaidi. Kwenye eneo hili la usafi, mimi ni miongoni mwa machampion wa usafi. Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga ambayo nimekuwa nikiitumikia kwa miaka miwili, huko siku za nyuma hatukuwahi kuwa tumepata tuzo ya namna yoyote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kushirikiana na wananchi wa Manispaa ya Shinyanga tuliweza kuwa wa kwanza kitaifa kwenye kategori ya manispaa. Lakini tulikuwa wa kwanza pia kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini na tuzo nyingine nyingi. Sasa ningetamani kuhama na tuzo zangu ambazo nilizozipata kule Shinyanga, tuje tuzipate katika jiji hili la Dar es Salaam. Nilikuwa na hofu sana na ushiriki wa wananchi, lakini nilichobaini ni kwamba wananchi wa Dar es Salaam wako very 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 positive. Kwa hiyo mafanikio yale tutayahamisha kuyapata huku jiji la Dar es Salaam. Utekelezaji wa usimamizi wa sheria ni zoezi endelevu. Ni zoezi endelevu. Tutaendelea kila siku. Jiji hili la Dar es Salaam kama unavyoona lina wakazi wengi sana sana na sana. Kwa hiyo sio rahisi kupata watu ambao ni krimu wenye kutekeleza sheria peke yake. Lazima pia ndani yake utakutana na wavunjaji wa sheria. Ndio maana sheria zipo, lakini tupo sisi kwa ajili ya kuzisimamia. Tutaendelea kutoa elimu. Tutaendelea kuwasababisha wafikirie ni ufahari kuishi kwenye mazingira ambayo ni safi na salama. Tunataka tutumie sheria, lakini elimu tunataka tuifanye kuwa kubwa zaidi na zaidi. Lakini kinachopelekea uchafu kama utakuwa umeona ni mazingira madogo ya ufanyaji wa maeneo ya kufanyia biashara. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatujengea soko hili kubwa la KARIAKOO. Na nyinyi mmeona maendeleo makubwa. Siku za nyuma tulikuwa na soko la chini, lakini sasa unaona magorofa yanapanda. Kwa hiyo siku za baadaye tutakuwa na nafasi ya watu wote hao ambao wanafanya biashara barabarani kuwapatia accommodation kwenye eneo la soko. Wakishakuwa kwenye maeneo rasmi, automatically uchafuzi wa mazingira utapungua. Lakini kama jana umemwona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipofanya mkutano wake na wananchi wa Mchikichini pale, soko lile ni la chini, lakini mahitaji ni makubwa sana. Mpango wa serikali ni kwa siku za baadaye kuona namna gani tunatengeneza space, tunatengeneza nafasi hewani kwa kujenga masoko ya ghorofa. Hii utaiona hata kwenye maeneo yetu ya shule. Dar es Salaam ni tofauti na maeneo mengine. Kila eneo dogo linakuwa na thamani kubwa na mahitaji makubwa. Kwa hiyo mpango ni kuhakikisha tunaendelea kujenga maeneo ya huduma kwa kwenda juu ili tuweze kuaccommodate watu zaidi na zaidi, ili tuache maeneo mengine yawe safi na salama. Vinginevyo, kwa vyovyote vile, ni vigumu sana sana kwa hali jinsi ilivyo kumaintain hali ya usafi.